Unaruhusiwa kushangaa lakini usishangae sana, ni kwamba taifa la China kwa mara ya kwanza imetengeneza jua la bandia. Story imenishtua kidogo bwana, teknolojia inazidi kwenda viral. China imetengeneza jua la bandia na imeshaijaribu kwa zaidi ya mara mbili. Jua hilo ni kama jua hili la kawaida ambalo mnaliona linawaka mchana. Umeelewa? Limegunduliwa, wamelitengeneza na limeshafanywa majaribio kama mara mbili nadhani katika taifa la China, na working hours zimeongezeka kutoka masaa 12, no, yes, 12 sijui I think, mpaka masaa 24. Yani China watakuwa wanafanya kazi masaa 24, asubuhi, mchana, usiku. Na maajabu hilo jua ni kwamba litakuwa linatumika usiku, litakuwa linawashwa usiku na litakuwa linazimwa asubuhi panapopambazuka. Ina maana China masaa 24 kutakuwa hakuna jua endapo hilo jua litaidhinishwa na kuanza kutumika rasmi, kwa sababu limeshafanywa majaribio zaidi ya mara moja, ni mara mbili I think. Taarifa hii ya kushtua na imenishangaza kwa maendeleo ya teknolojia ambayo yanaendelea katika nchi za wenzetu, especially China. Nimeogopa jamani kuona China ameweza kufanya kitu kikubwa kama hiki kunapoelekea teknolojia. Inapoelekea teknolojia sio poa jamani. Kama mtu kaweza kugundua jua na kulitengeneza na kuweza kulitumia pia, so China inakuwa nchi ya kwanza duniani kutengeneza jua lake la bandia. Jua hilo litakuwa linawaka wakati wa usiku na kuzima wakati wa asubuhi pale ambapo jua la asili linapopambazuka. So China imenibless sana kuona inazidi kufanya vizuri kwenye teknolojia, lakini katika jua jamani, hii habari imenishtua sana, nikaona sio mbaya niichukue niwaletee na nyie pia mfahamu ya kwamba jamani, China imetengeneza jua la bandia na wakati wowote linaweza likaanza kutumika katika taifa la China. Kutakuwa hakuna giza, kutakuwa hakuna usiku, muda wote ni mchana. China masaa ya kufanya kazi yataongezeka, na kunapoelekea nadhani China itakuwa ndio nchi tajiri zaidi yoyote hapa duniani, itakuwa the best, kwa sababu tunaona China wanazalisha bidhaa nyingi sana jamani. Bidhaa nyingi hapa Bongo zinatoka China. China ni wazalishaji wazuri na masupplier wa bidhaa dunia nzima. China wanafanya vizuri. So tuwapongeze China kwa hatua ambayo wamefikia. Hii ni Yusko TV na mimi ni Yusko the Boss. Usisahau kutufollow. Nashukuru sana.